Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita ili kuzungumzia kuhusu baadhi ya matamko ya wanasiasa kuhusiana na suala la uraia mkoani Kigoma. Baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wanawania nafasi za uongozi wamekuwa wakitoa kauli za uchochezi na uzandiki kwa lengo la kuwachonganisha wananchi na serikali yao, ili hatimaye wananchi wawaunge mkono katika kampeni zao, jambo ambalo ni kinyume na sheria, taratibu, kanuni na miongozo ya nchi yetu. Hivi karibuni kumeibuka madai ya baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wakidai serikali mkoani Kigoma inawanyanyasa wananchi kwa kuwabambikizia kesi na kuwatishia kuwa wasichague vyama vya upinzani na kwamba wakifanya hivyo watanyang'anywa uraia. Kauli za mgombea mwenza wa Chadema ndugu Salum Mwalimu zinazosikika katika mitandao ya kijamii hususan YouTube inayoonyesha ilichukuliwa tarehe 16 Oktoba 2020 wilayani Uvinza, ikielezea masuala ya uraia na unyanyasaji wa raia, ni upotoshaji wa makusudi kabisa, lakini pia ni taarifa ambazo zina viashiria vya uchochezi. Ndugu zangu waandishi, ieleweke kwamba mkoa wa Kigoma umekuwa ni eneo ambalo wakimbizi na wahamiaji haramu wengi kutoka nchi jirani wamekuwa wakikimbilia, na hivyo kusababisha mkoani kwetu uwepo wa wahamiaji wengi wasio raia wa Tanzania. Kwa kuwa serikali inapotoa huduma mbalimbali kwa raia wake ina wajibu wa kuwafahamu na kuwatambua. Mbali na suala la ulinzi na usalama, serikali lazima ijiridhishe kuwa rasilimali zinazopelekwa kwa wananchi zinawafikia wananchi raia wa Tanzania, na hivyo zoezi la utambuzi ni zoezi ambalo halikwepeki. Aidha, nchi ya Tanzania na kipekee mkoa wa Kigoma haijawahi kumnyanyasa raia au mtu asiye raia kwa kisingizio cha kuwa yeye amechagua vyama vya upinzani. Ikumbuke kuwa mkoa wa Kigoma una wakimbizi zaidi ya 32,000 tangu mwaka 1972 ambao wanaishi katika vijiji 73 vilivyoko mkoani hapa na ambao hawajawahi kubaguliwa wala kunyanyaswa kwa sababu serikali inawatambua na inawahudumia. Kadhalika kuna wakimbizi 162,256 ambao walishapatiwa uraia na serikali ya Tanzania, ambao kwa sasa wanazo haki zote kama raia wa nchi hii, na kwamba serikali bado inaendelea kutekeleza mpango wake wa kuwatambua wanaoomba hifadhi na wakimbizi wa mwaka 1972 waliopo Kigoma kwa utaratibu wa kuwasajili kwenye mfumo wa NIDA, zoezi ambalo lilisitishwa mwezi Machi mwaka 2020 kutokana na kuibuka kwa ugonjwa wa COVID-19. Zoezi hili linafanyika kwa lengo la kuondoa malalamiko ya aina hiyo, ambapo limeendelea kutekelezwa na serikali, na hadi kufikia mwisho wa mwaka huu wananchi wengi watashuhudia mabadiliko makubwa na kasi kubwa zaidi ya utoaji wa huduma za msingi ikiwemo vitambulisho kwa raia. Sasa hapa aliongelea kama mambo mawili matatu kwenye clip hiyo, na nitaomba sasa nifafanue moja moja. Kwanza, kulikuwa na hoja kwamba wananchi wenye biashara nzuri na zinazokuwa wakieleza kuhusu kodi zinazowakera wanaitwa sio raia wa Tanzania. Kimsingi hakuna ukweli wowote kuhusu hili.
Wafanyabiashara wote wanahudumiwa kwa usawa na kwa mujibu wa sheria. Naomba wanasiasa waache kueneza uongo kwa lengo la kujipatia kura au kutafuta kuungwa mkono na wananchi. Hatuna taarifa kama mkoa ya manyanyaso kwa wafanyabiashara kwa kisingizio cha uraia. Isipokuwa kila mfanyabiashara sasa lazima afuate sheria, kanuni na taratibu za kibiashara na sio kinyume chake. Hoja ya pili ilikuwa ni kwamba wananchi wakieleza ukweli kuhusu kero zao wananyanyaswa na kuambia sio raia wa Tanzania. Hili pia nasema ni taarifa ya uongo, kwani hakuna mwananchi yeyote aliyenyanyaswa na mtu au taasisi yoyote kuhusu kero anazotoa. Serikali ya mkoa imejipangia ratiba ya kusikiliza na kushughulikia kero za wananchi kila wiki siku ya Jumatano. Katika hili serikali haijawahi kumuuliza mtu yeye ni wa chama gani, ni wa itikadi gani, ni wa dini gani. Kila mtu mwenye kero huwa anafika kwenye ofisi hii, anatoa kero zake kwa uwazi na inakuwa ni kwa wananchi wote wanakuwa wamekaa eneo moja. Lakini pia tunawaruhusu kutoa kero zao kwa njia ya barua, kwa njia ya ujumbe mfupi, na zote zimeendelea kushughulikiwa bila ya kujali itikadi ya mtu. Jambo lingine lililosemwa kwenye hiyo klipu ni kutishiwa kwamba wakichagua upinzani watanyang'anywa uraia wa Tanzania. Kimsingi hakuna kiongozi mtu yeyote katika mkoa wa Kigoma wala taasisi iliyowahi kutamka tamko hilo la kumnyang'anya mtu yeyote uraia wake. Hata hivyo, mwenye mamlaka ya kutoa uraia wa mtu ambaye sio raia kwa kuzaliwa, yani yule raia ambaye amekuwa naturalized, mamlaka hiyo iko kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na tunasikitika kwamba hakuna mahali ambapo mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi aliwahi kutoa tamko la kutishia kumnyang'anya mtu yeyote uraia katika mkoa wa Kigoma. Tunao wananchi kama nilivyosema wa Burundi na wa Kongo walioingia katika vijiji kadhaa vya wilaya ya Uvinza tangu mwaka 1972. Wanaishi vizuri, wanafanya shughuli zao kwa amani na wanapewa haki zao zote wanazopewa Tanzania wengine bila ya ubaguzi wowote. Lakini dai lingine ni kwamba wananchi wanakaguliwa uraia usiku na kupelekea kunyimwa haki yao ya faragha. Vyombo vyetu vya dola vinafanya kazi kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali. Na vyombo hivyo hususan idara ya uhamiaji, kama nilivyosema, hakuna mahali ambako wamewahi kulalamikiwa kufanya kazi kwa kuvunja sheria. Idara ya uhamiaji haijawahi kufanya jambo lolote kinyume na sheria au kinyume na haki za binadamu na kupelekea kuwanyima watu haki zao, zikiwemo hizo wanazosema za faragha. Watu wapo, faragha zao zinaendelea na hakuna aliyewahi kuwaingilia. Na hata wanapoenda kufanya kazi pia huwa wanashirikiana na viongozi wa maeneo husika ambao wamechaguliwa na wananchi hao hao ambao humu tunataka kuaminishwa kwamba wananchi hao wanaonewa au wananyanyaswa. Nimalizie kwa kuwaomba wanasiasa waache kutoa matamko na kauli za kuichonganisha serikali na wananchi wake, na badala yake watumie majukwaa hayo kuzungumzia ilani za vyama vyao ili wananchi wakiridhika na ilani hizo waweze kufanya uamuzi wa busara wa kuwachagua kuliko kuendelea kuhubiri uongo kwenye majukwaa. Ambacho nasema tunaelekea mwisho wa siku za kampeni na wananchi wetu hapa wameendelea kufuatilia hiyo mikutano vizuri, na nitoe wito kwamba hakuna likizo kuhusu makosa yanayoweza kufanywa na mtu yeyote kwa sababu tu ni kipindi cha kampeni. Tufanye kampeni za kistaarabu na watu wajue kama wakifanya kampeni wakavunja sheria, bado sheria ya jinai haina ukomo, na kwamba wanaweza kushtakiwa kwa maneno yanayoweza kuwa yakasababisha uvunjifu wa amani au yakasababisha uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo nitoe mwito kwamba tuendelee kama nilivyosema kwenye para yangu ya mwisho, tuendelee kuhubiri, tuendelee kufanya kampeni za kistaarabu pasipo kuvunja sheria. Kuna leo, kuna kesho. Bado kila mtu anahitaji nchi hii iendelee na mshikamano uliopo. Tusilete siasa za kuweza kuwagawa watu, za kuweza kuwachochea watu, na mwisho wa yote tukapelekea kuparanganyika kwa amani ya nchi yetu. Kwa hiyo nitoe mwito kwamba Tuendelee kufanya siasa za kistaarabu. Lakini nimeongozana pia hapa, niko na mkurugenzi wa idara ya wakimbizi. Naamini mimi nilikuwa naongelea habari ya Kigoma, lakini yeye anaweza akawa na uwanda mpana zaidi wa kuweza kuzungumzia jambo hili. Karibu.
Asante sana ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa statement yako na ufafanuzi uliotoa kuhusu kauli zilizoibuka hivi karibuni kwamba kuna manyanyaso na kubambikiwa kesi kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma katika kipindi hiki cha kampeni. Lakini zaidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na waandishi wa habari, mimi niseme tu kwamba kwa sababu nahusika na wakimbizi ambao katika mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao una wageni wengi wengi sana kutokea nchi za Burundi, wapo wageni kutoka Rwanda, wapo wageni kutoka Congo DRC ambao wamekuwa wakiingia katika miaka tofauti tofauti tangu miaka ya 60, lakini inarudi nyuma mpaka miaka 1930 kule na mbili walianza kuingia katika maeneo haya. Sasa kwa namna ya setup ya mkoa ulivyo, kuta kwamba idadi ya wakazi wa mkoa wa Kigoma ni kubwa, ni ndogo kuliko wageni kwa namna mkoa huu ulivyoshehena. Kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tuna vijiji 73 ambavyo vina hifadhi wakimbizi. Sasa ukienda kwenye vijiji vile, mimi nimefika, nimevitembelea hivyo vijiji kuangalia, kwenda kuzungumza na wakimbizi hao. Nimezungumza nao, nimeangalia namna huduma zinavyotolewa kule. Ni kwamba kwa ujumla raia wa Tanzania wanaathirika sana na uwepo wa kundi kubwa la wageni katika maeneo yao. Sekta za afya niliziona kwamba una kituo cha afya ambao kilijengwa kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, lakini sehemu kubwa ya watu ambao wanahudumiwa pale unakuta kwamba wamejaa wageni. Sasa katika hilo serikali imefanya nini? Serikali imekuwa ikichukua hatua kipindi kwa kipindi kuhakikisha kwamba inaboresha huduma kwa raia wake, lakini pia hata hawa wageni nao wanapata huduma. Hata hivyo, hivi karibuni katika kuboresha hizo huduma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulianza kufanya mazoezi ya utambuzi, kwa sababu bila kuwatambua watu ni namna gani unaweza ukazitoa huduma bora kwa raia wako. Kwa mwaka huu, kuanzia mwaka jana Novemba, tulianza kufanya usajili wa wageni wote walioko katika mkoa wa Kigoma, kwa maana kwamba tulilenga kwenye wakimbizi. Tulikwenda kufanya usajili katika mikoa ya Katavi lakini na Tabora. Kote huku tulikuwa tunafanya tukilenga kusajili nini? Kusajili wakimbizi. Tulikuwa tunasajili wakimbizi kwenye mfumo wa NIDA. Sasa bahati mbaya hilo zoezi tumelikwenda nalo mpaka mwezi wa tatu, wakati tunaelekea kufanya usajili kwenye vijiji vya vilivyoko Kigoma hivi 73 pamoja na walioko hapa mjini. COVID-19 ikalisimamisha hilo zoezi. Sasa kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka tutambue wageni waliopo nchini, kwa maana kwamba wakimbizi, wahamiaji haramu na wageni wa aina yoyote, lakini pia tuwatambue raia, kusudi mwananchi anapokwenda kuomba huduma ajulikane kwamba huyu ni mgeni anaomba huduma. Kama ni raia wa Tanzania ajulikane kwamba huyu ni raia wa Tanzania anaomba huduma. Kwa hiyo kila mmoja atahudumiwa kulingana na asili yake. Sasa hili serikali imekuwa ikilifanya kwa kuangalia kwa utaratibu wa mipango ya ndani, lakini pia hata kikanda. Tuna mpango unaitwa ID for Africa. Huu mpango unatekelezwa sambamba Na mpango huu wa kwetu ambao tunafanya kusajili wakimbizi au wageni waliopo katika ukanda huu, Kigoma nenda Kagera huko, tutafika kote. Tunasajili ili kuhakikisha kwamba huduma kwa raia wa Tanzania zinatolewa na pia kuondokana na utaratibu huu au malalamiko haya ambayo yapo. Sababu chukulia tu kwamba unaenda sehemu una watu 100. Katika watu 100 unakuta kwamba 30 ni wa kwako, 70 si wa kwako. Mtawanyo wa huduma katika eneo hili inakuwaje? Kwa changamoto ya iliyopo Kigoma tunajaribu kukabiliana nao kwa njia ya kufanya zoezi la utambuzi ambalo ni mpango ambao haupo Kigoma tu, ni kwa nchi zote za Afrika lakini na pengine duniani. Hii kitu cha utambuzi kinasisitizwa sana, ambacho baadaye sasa utakuta kwamba nategemea ikifika mwezi wa 12 kuanzia mwaka kesho hatutakuwa na utaratibu huu wa watu kulalamika kwamba hatupati huduma, hatupati huduma, tunanyanyaswa, tunanyanyaswa, kwa sababu kila mmoja atakuwa tumemtambua kwamba huyu ni mkimbizi, huyu huyu ni raia, au huyu ana status hii. Kwa hii naomba mlichukue waandishi wa habari na mtusaidie kuambia watu kwamba wasiingizwe hofu ambazo hazina msingi, kwa sababu serikali haijakaa kimya katika hili. Hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waandishi wa habari, tumesajili watu 274,000 wageni. Sawa. Na tunatarajia kuwasajili hawa zaidi ya 32,000 ambao wako kwenye vijiji vya mkoa wa Kigoma. Zoezi hilo litaanza mwanzo wa wiki ya Novemba, mwezi ujao, kwa sababu sasa hizi tunaendelea na maandalizi ya logistics baada ya masuala ya corona kukaa sawa. Lakini eneo lingine, kwa nini tunafanya utambuzi katika vijiji vyetu hivi vya huku Kigoma, lakini pia maeneo ambayo wanaishi wakimbizi, kumekuwepo na udanganyifu mkubwa sana. Kuna wageni wengi sana ambao wanamiliki nyaraka ambazo hawapaswi kumiliki. Tuna wageni wengi ambao wanamiliki pasipoti, tuna wageni wengi ambao wanamiliki vitambulisho vya kupiga kura, tuna wageni wengi ambao wanamiliki isivyo halali vitambulisho vya NIDA. Tunao kwa takwimu za mwaka 2018 tulikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa na watu ambao wanamiliki passport wageni kinyume cha sheria walikuwa 35 mwaka 2018. Wanaomiliki kadi za NIDA walikuwa 4749 na wanaomiliki vitambulisho vya NIDA walikuwa 43. Sasa hiyo ilifanyika zoezi la lile la haraka haraka. Sasa katika situation kama hii, serikali inapokuwa inatoa huduma huwa inakuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu hujui kwamba huyu hapa sasa nimpe huduma ya aina gani. Nampa huduma kama Mtanzania, nampa huduma kama mkimbizi au mwomba hifadhi, nampa huduma kama mhamiaji haramu, kwa sababu bahati mbaya eneo hili pia ndo linaongoza kwa kuwa na wahamiaji haramu wengi. Kwa waandishi, ndugu waandishi wa habari, nitaka tu nitoe ufafanuzi huu ni kwamba kwa nini wakati mwingine huduma haziwezi kuwa smooth, ni kutokana na huu mwingiliano mkubwa wa kijamii. Lakini pia nisipolisema hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitakuwa pia silitendei haki, sababu mimi nahusika na wakimbizi kama nilivyosema. Hawa ndugu zangu wakimbizi wamekuwa wakishiriki sana, sio wote, baadhi wamekuwa wakishiriki sana kwenye vitendo vikubwa vya uhalifu. Humu tuna wakimbizi, tunaomba hifadhi, tuna wahamiaji haramu. Lakini wakimbizi pia tunao katika makambi, wakimbizi tunao nje ya makambi ambao wamekuwa wakifanya uhalifu mkubwa katika maeneo haya kwa kushirikiana kwa namna moja ama nyingine na wenyeji, ambao bahati mbaya sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wengine ni viongozi huko chini, ngazi za chini kule. Kutokana na mwingiliano mkubwa, basi wengine ni viongozi wanakuwa wenyeji wa wahalifu.
Wanashirikiana na wageni ama wanaotokea makambini au wanaotoka nje moja kwa moja kuingia kufanya uhalifu. Kwa mazingira yote hayo yanaofanya kwamba mkoa wa Kigoma wakati mwingine uwe katika wakati mgumu, huku unahangaika na uhalifu, huku unahangaika na udanganyifu katika nyaraka, huku unahangaika ni kuhangaika tu muda wote. Sasa hili lote kama nilivyowaambia ni kwamba zoezi tunaloendelea nao la utambuzi na usajili ndo mwarobaini wa hili tatizo au hii changamoto. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, jueni tu kwamba serikali haijakaa kimya kwenye kushughulikia masuala yanayosumbua au yanayotatiza raia wenyeji wa Kigoma. Soon hili swala litakwisha. Lakini pia tunatarajia kwamba kutokana na mazingira tulionayo, kwa sababu bahati nzuri upande wa ng'ambo kule amani imeshapatikana kwa upande wa Burundi, ambao ndo tuna idadi kubwa sana ya wakimbizi tunahifadhi. Nadhani kwa Kigoma pekee wakimbizi tulionao makambini kwa sasa ni 232,482 walioko makambini, huku walioko nje ya makambi ndio hao tunasema zaidi ya 32,000. Sasa kwenye zoezi hili ambalo tunaendelea kuwarejesha wakimbizi Burundi, tunatarajia kwamba litapunguza ile idadi ya wahamiaji haramu, lakini pia na movement za watu wasio wazuri katika eneo hili ambao wanafanya wakati mwingine serikali inakuwa katika wakati mgumu kwenye kukabiliana nao. Na kwa sasa labda tu kwa faida, kwa mwaka huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeweza kurejesha wakimbizi zaidi ya 21,900 hivi. Tumesharejesha kuanzia mwezi Januari mpaka tarehe 22 jana. Tumerejesha idadi hiyo. Na kama kusingekuwa na hili tatizo la COVID-19, naamini kabisa mpaka saizi tungekuwa tumerejesha wakimbizi wengi zaidi. Kwa hiyo itakapotokea tumeondoa hili tatizo la wakimbizi walioko makambini, tukabaki na wakimbizi ambao wako mitaani, wananchi wa Kigoma wataendelea kufanya nini? Kuona tofauti za utoaji wa huduma siku baada ya siku. Kwa hiyo niwahakikishie tu ndugu zangu kwamba serikali katika hii haijawa kimya, na tumekuwa kila siku tukibuni mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba ugeni huu tulionao nchini hauwi kero kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma. Baada ya kusema hayo, niwatake tu kwa kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa wanaopiga kelele huko kipindi hiki cha kampeni, ni vizuri wasingetumia eneo hili kuchochea watu, na pengine wamefanya hivyo kwa kutokujua kwamba serikali imechukua hatua. Kwa kutumia kipindi hiki, ningeomba muwafikishie ujumbe kwamba swala la raia wa mkoa wa Kigoma linashughulikiwa kikamilifu na serikali, hakuna anayenyanyaswa. Lakini utaratibu ambao tunaendelea nao wa kuwatambua na kuwasajili wananchi katika mkoa wa Kigoma pamoja na mikoa mingine kwenda Kagera huko tutakwenda kutambua na kusajili. Katavi na Tabora tumeshafanya. Likishafanyika hilo, hizi changamoto tunazoziona saizi ambazo wanazipigia kelele hazitakuwepo.